Leo tuko mjini Napoli, tumekutana na mchezaji wa zamani Kassa Mussa katika zoezi la kutoa huduma ya pasipoti mpya hapa mjini Napoli, ambapo mheshimiwa balozi amekushaondoka, lakini amelifungua rasmi, ambayo itakuwa siku ya leo na siku ya kesho. Watanzania ni wengi sana wamejumuika hapa kuja kupata huduma hii, wengine kurenew, wengine walikuwa hawana passport kabisa, lakini kwa bahati nzuri pia katika watu waliofika yupo kaka yetu Brother Kassa Mussa. Tumeona tuchukue nafasi hii kumsalimia na kujua hali yake anaendeleaje. Karibu Brother Kassa.
Asante sana. Nashukuru mwenyekiti wetu wa diaspora katika mji wetu wa Napoli na Italy. Mimi nashukuru leo nimeweza kuhudhuria hafla hii ya watu kwa kuandikishwa ambao walikuwa hawana hati za kusafiria, yani passport. Mimi tunashukuru sana, tunashukuru uongozi wetu kwa kuletea wageni hao, na pia nashukuru ndugu zangu. Sasa hivi mimi naendelea vizuri, nilipata ajali mwaka jana mwezi kama huu, lakini mpaka sasa nashukuru nimefanya matibabu mazuri, sasa naendelea vizuri, na nashukuru ndugu zangu wote pamoja na ubalozi kwa nguvu walizonisaidia mpaka kupata matibabu hospitali, na ndugu zangu wa Tanzania walinijali kwa shida na raha. Mpaka sasa nashukuru nimeimprove na nimeweza kutembea kutoka huko mpaka hapa katika mkutano wetu wa leo. Nashukuru sana.
Unawaambia nini wapenzi wa Coastal Union?
Nawaambia tu wapenzi wa Coastal Union kwamba kusema kweli kuhusu hali ya mwenendo unakwenda wa klabu, tunajaribu kufuatilia klabu inaelekea ifanye vizuri, lakini tunaomba watu wapambane, wawe kitu kimoja. Kama kuna tofauti wasiweke chini, ili timu iweze kuondoka hiyo sehemu iliyokuwepo, kuepuka kushuka daraja. Naamini watu wakiwa kitu kimoja litawezekana.
Nakushukuru sana Brother Kassa Mussa kwa kutupa nafasi ya kusalimiana na wewe. Asante sana.
Asante, shukrani.